Attention, please.
This is Mambo Mseto na Willy M.Tuva. Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Katika mpango wa Mambo Mseto, round ikiwa ndo round ya pili hapa, ambapo kama kawaida leo ni siku ambapo pia tunaongea na msanii Mwana FA ambaye aliweza kuathirika na virusi vya COVID-19, nikizungumzia coronavirus. So la kwanza ambalo watu wengi wanajiuliza ni Mwana FA, uligundua lini kwamba umeathirika, na labda ilikuwa wakati gani ule, na labda pia vitu gani ambavyo ulikuwa unahisi mara ya kwanza? Naweza zungumzia kuhusiana na symptoms, zile dalili ambazo uliweza kuexperience zikapelekea uweze kwenda kuchukua hatua ya kuweza kupimwa.
Kimsingi sijui exactly nili contact lini, sababu nilitoka, kama unakumbuka, tulionana kwenye show ya Harmonize Mzazi, na nilitoka pale nikaenda airport moja kwa moja. Nilimwachia gari langu Ommy Dimpoz, Billnass akanichukua akanipeleka airport kwa sababu Dimpoz alikuwa ana mahali kwingine anataka kwenda, so mimi nikampa gari langu, nikahamisha mabegi kwenye gari ya Billnass, nikaenda airport, nikasafiri na KQ tena saa 10 usiku, na mpaka hapo nilikuwa niko sawa tu. Nikaenda South Africa, nimefanya shughuli zangu for 2 days, ambapo nilikuwa narudi ile Jumanne sasa ya wiki iliyopita, na mpaka nimeenda airport pia niko sawa. Bahati mbaya ndege ikachelewa. Ndege iliyokuwa inatakiwa iondoke saa 6 na dakika 10 ikaahirishwa kaipeleka kwenye ile ndege ya jioni kama saa 11 na kitu hivi jioni. Kwa hiyo na yenyewe pia ikawa imechelewa kidogo, so muda wote huo nilikuwa nimekaa airport kwa sababu nilijua kwamba ndege haipo ile saa 6 wakati niko airport tayari. So hapo ndo nilipoanza kujisikia vibaya, nikaanza kusikia kama homa ule muda ambao nimekaa pale, lakini haikuwa ya mbaya ya hivyo ya kwamba kama naona nitashindwa kusafiri ama nini. Yani ni kama ile ambavyo unajiwa na malaria ama homa inayokuja na flu na vitu kama hivyo. Kichwa tu kimekuwa kizito hapa mbele, kinakuwa cha moto, na nilikuwa nakohoa kidogo, lakini ile kama koo tu linachafuka. So kadri muda ulivyokuwa unakwenda ndo homa ikawa inazidi mpaka wakati naingia kwenye ndege kidogo, yani naona kabisa hata joto langu la mwili sio kama ambavyo liko linakuwa kawaida. And hapo sasa ndo nilipoanza kuwa na wasiwasi kwamba bwana, something is wrong with me. Kwa hiyo kwa sababu story ambayo iko duniani inafahamika ni hiyo, nikaanza ku take precautions, ambapo sasa nikawa na wasiwasi. Wasiwasi wangu ni kwamba nisije nikaumiza watu wengine just in case nime contact kweli. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo nilianza na hii kitu kuona kwamba nitakuwa nimekuwa infected.
So baada ya kutoka nchini Afrika Kusini ukijua kwamba hauko sawa, hali ilikuwa namna gani Mwana FA?
Mzazi, kwanza kabla ya kurudi Tanzania nilikuwa nafanya transit Kenya. Kwa hiyo nilivyoshuka kwenye ndege watu wote wanapimwa joto kwa sababu joto ndo dalili ya kwanza ambayo tunayo. Kwa hiyo nilivyopima joto pale, mashine kweli ikalia bwana, jamaa walivyo, mama yule ameniwekea kichwani ikalia na ilikuwa inaonyesha 37.8. Kwa hiyo akaniweka kando ili amalize watu wengine kwenye ndege, na kweli baada ya kuwamaliza watu wote kwenye ndege akaniambia, bana, what's wrong, unaumwa nini? Akawa ananiuliza uliza maswali, nikamwambia nasikia kichwa tu kinakuwa cha moto, lakini nothing serious.
Okay.
So akaniambia tulia, pengine una mawazo au nini nini, tuone tupime baada ya muda. Kweli nikaenda nikanawa uso, nikatulia. Baada ya muda akanipima, ikawa kama iko 37.12 hivi.
Okay.
Akaniambia bana, yeah, it's probably nothing, unaweza kwenda, lakini inabidi ujiangalie kama itarudi, maanake unaweza kuwa umekuwa infected. Kwa hiyo angalia namna ambavyo unaweza kukinga watu wengine. So nikaondoka pale na kwa sababu nilikuwa na muda kidogo, nikawa natafuta pharmacy nitafute dawa.
Okay.
Huwezi amini, kuna mtu kama sijui najua atakimbia hawezi kusema, lakini kuna mtu alikuja kunifuata nipige picha, nikamwambia bana, usiniguse na najisikia vibaya, inawezekana nimekuwa infected.
Okay. Okay.
Akaniacha kufanya kama utani, akaniacha. Baadaye nilivyofika Tanzania joto langu likawa liko juu vile vile. So Back to wakati niko Kenya, nikamwambia wife wangu, bana, jamaa walinizuia hapa, joto langu liko juu, probably naweza kuwa infected. Kwa hiyo kabla sijaenda kupima inabidi nikifika home niji isolate. So nikawekwa kwenye chumba ambacho hamna mtu yoyote alikuwa anafika wakati nilipofika home zaidi ya wife wangu, kwa sababu joto nilipofika Tanzania na yenyewe lilikuwa limerudi vile vile 37 point something. Kwa akaniambia, bana, chukua namba hii, kama utaamka bado unaumwa, joto limefika 38, hebu wapigie waone kama wanaweza kuja kukupima.
Okay.
So kesho yake nikaamka vile vile na homa, nimekunywa Panadol, nikaenda hospitali. Jamaa wanipime, wakaniambia joto langu halijafika 38, kwa hiyo maagizo yao ni kwamba joto likifika 38 ndo wanaweza kuanza kukufanyia vipimo vingine. It's probably nothing. So nikarudi home tena, lakini ile homa yangu naona kama haijakaa vizuri. So bahati nzuri I know a people too, nikaomba wafanye arrangement ya kuja kunifanyia vipimo nyumbani. Na kweli wakaja kunipima nyumbani, wakaja jamaa amevaa kama wanategua mabomu wale, wakaja akanipima, mimi nikaendelea kulala.
Du. Aha. Okay.
Bado niko isolated, na bahati nzuri watoto wakawa wameondolewa, wameenda nyumba nyingine na tuko pekee yetu mimi na wife. Wife anachukua hatua zote stahiki kwa ajili ya kujikinga, anavaa gloves, anavaa mask akija kuniona, kuniletea chakula na vitu kama hivyo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kama labda ndo kwanza unawasha redio yako unaisikiliza Mambo Mseto ya Radio Citizen, ambapo tunazungumza na msanii Mwana FA. So Mwana FA, naomba kujua mke wako baada ya kutangamana naye, je, pia yeye amepima ama hali yake naye iko namna gani Mwana FA?
Wife wangu alikuwa amebaki nyumbani peke yake. Kwa hiyo wanasema, na tulikuwa tunataka apime, lakini wanasema hawezi kupima mpaka akianza kupata symptoms, kama akianza kuumwa na vitu kama hivyo, kwa sababu possibility pia kwamba anaweza kuwa pamoja na kunihudumia, lakini kwa sababu ya tahadhari zake ama pengine tu uwezekano amekuwa na bahati, anaweza kuwa hajapata vile vile.
So kuna kitu kimoja ambacho kila mmoja anataka kujua. Mwana FA ameathirika na COVID-19. Je, dalili gani ambazo ameweza kuzishuhudia na sasa hivi labda ana feel namna gani?
Dalili nadhani kila mtu atapata kwa namna yake mwili wake utakavyo react. Mimi ukiacha ile homa na ile kama napata flu, kichwa kinakuwa cha moto na kohoa kidogo, sijapata dalili nyingine yoyote. Lakini pia nafikiri ya kwangu ili react haraka kwa sababu mimi wakati nakuwa nimekuwa na pumu muda mrefu sana, asthma. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine wanasema ugonjwa unalenga sana kwenye mapafu, kwa hiyo pengine reaction ilikuja haraka kwa sababu hiyo.
Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kuweza kujua ni baada ya Mwana FA kupost kwamba yuko COVID, yuko na coronavirus ama amepata virusi hivyo, watu wengi walireact tofauti. Na mmoja kati ya watu ambao walireact na kuweza kupuuza hali yake ni msanii gwiji pia ambaye ni msanii Q Chief. Pia kupitia kwenye mitandao kuna baadhi ya watu walikuwa wasema kwamba oh, sijui ni kiki, sijui nini, sijui. Mwana FA, unazungumzaje kuhusiana na reactions ambazo watu waliweza kukupatia baada ya kutangaza hali yako?
Watu wa puuzi wanaopuuza puuza vitu serious ambavyo vinaweza hata kuhatarisha afya zao na afya za watu wengine wapo tu duniani. Ukiangalia hoja zao, urahisi wake, unaweza kuona kama da, watu wetu wana feed into bullshit. Kwa hiyo ukiwaletea issue serious kidogo inakuwa tabu. Yaani watu wamedanganywa sana, wamekuwa wanafanya mambo ya kitoto sana kiasi kwamba ukiwa serious, ukielezea ukweli, they can't contemplate tena. Hawawezi kabisa kutofautisha uongo na ukweli na hawaupendi ukweli. So mimi sio mtu wa mzaa mzaa na hata sitaki kuwazungumzia yote atakavyoona. Mimi nafikiri nimetekeleza jukumu langu, nimeumwa, nimesema, ningeweza kukaa kimya, ningeweza kuhatarisha watu wengine, lakini nimesema kwa ajili ya kulinda watu wengine, kwa ajili ya kuwapa moyo watu wengine ili wasione kama wakipata ugonjwa huu ndo wanaingia kaburini moja kwa moja. Uwezekano wa kuambukiza huko pale pale pia, hata kama ni mdogo kiasi gani. So nikaona niepushe matatizo yote, Nije kukaa karibu na wataalamu na kama hali itabadilika waweze kuniangalia kiurahisi.
Unajua leo sijui labda imefikia siku ya ngapi tokea upate hizi dalili, tokea uanze ulipothibitika kwamba uko na coronavirus, na kufikia sasa labda Mwana FA unajihisi vipi? Hali yako iko vipi?
Leo ni siku ya 7 toka ni ile siku ambayo nilianza kujisikia vibaya, ile niliyokuwa nasafiri kutoka South Africa, ilikuwa Jumanne ya wiki iliyopita kama nilivyosema awali. Na ugonjwa hauna dawa pase mzazi. Ugonjwa huwa unatibu symptoms ambazo zinakuja nayo. Kwa mfano mimi nilikuwa nasikia homa, kwa hiyo napewa Panadol hapa, na kifua changu na mafua nikawa nakunywa dawa zinaitwa Cetirizine nafikiri, na some antibiotics. Na then mdomo wangu ukapata vidonda kwa ajili ya homa kutoka vile, kwa hiyo nikawa nakunywa vitamin C na kula machungwa na uangalizi wa kila mara. Madaktari wako masaa 24 ya siku hapa, kwa hiyo ukigonga tu wamefika. Lakini nafikiri watu wengine kulingana na ambavyo watareact, mwingine labda atakuwa na kifua kimembana, pengine atakuwa anahitaji kuwekewa oxygen, mwingine atakuwa anakohoa tu, atakuwa anapewa dawa za kifua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna dawa. Najua hilo ni swali la watu wengi, unakunywa dawa gani kuweza kupona COVID-19, lakini hakuna dawa ya moja kwa moja, japokuwa inasemekana chloroquine zinatibu, lakini haijathibitika. Madaktari hapa wamesema bado haijathibitika, na unatibu kile ambacho kinakujia kwa wakati huo.
Okay, all right. Kuna kitu kimoja ambacho kimegusa watu wengi sana, nao ni kuhusiana na rais wako, rais wa Tanzania, Rais Magufuli. Cha kwanza ambacho ningependa kujua kwanza Mwana FA ni je, amekupigia simu baada ya wewe kutangaza kwamba unaumwa na uko na coronavirus? Je, amekupigia simu kuongea na wewe? Na jana pia aliweza kutoa taarifa na kusema kwamba Watanzania wachape kazi, tusitishane. Hauoni kwamba kauli yake labda inaweza ikachangia kusambaa kwa virusi vya COVID-19? Je, unaiunga mkono kauli yake ama labda una lipi la kusema kuhusiana na kile ambacho alikisema?
Yes mzazi, Rais Magufuli alinipigia simu siku ya kwanza kabisa ambayo nililetwa hapa, ile siku ambayo walileta vipimo vyangu vikawa viko positive na wakanichukua na nyumbani kunileta kwenye hii isolation. Akanipa pole, kuniombea Mungu na kunitia imani kwamba bana, huu sio mwisho wa dunia. Pengine nafikiri mheshimiwa alikuwa na wasiwasi na hali ya kichwa changu kwamba pengine na mimi naona ndo basi tena, ukicatch COVID-19 ngoma yako imefikia mwisho. Kwa hiyo alinipigia kunitia nguvu na akanipa na mama naye nikaongea naye, wameniombea na Mungu hapa. Kama unavyojua rais wetu ni mtu wa imani sana, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu ana masuluhisho ya matatizo yote haya, na anakubaliana na mimi kwamba watu hawatakiwi kuogopa. Reaction ambayo pengine iko kwenye nchi kama Italy itakuwa ngumu kutokea kwenye nchi kama ya kwetu hapa. Hata ulivyosikia anavyosema jana, aka ni kaugonjwa kadogo tu, ni kama ambavyo nilikuwa nimeandika mwanzoni, watu wakanikomalia, wewe unasema kaugonjwa kadogo, Italy wanakufa sana, kama hivyo. Kwa hiyo tunakubaliana kimsingi. Pia hata ile ya kusema kwamba wana wagonjwa wanaendelea vizuri, wengine wanaweza hata kupiga push up hapa. Ni mimi nilimwambia mheshimiwa kwamba mimi bana, hapa nilipo mheshimiwa, wewe na wala usio na wasiwasi, niko vizuri, naweza hata kupiga push up.
Anyway, Mwana FA, mipango yako ni gani baada ya kwamba Mungu akishakujalia kushatoka, kushapona, ukitoka kwenye quarantine, labda utachukua hatua gani?
Kusema kweli mzazi, mipango sina, naangalia afya yangu kwanza, nikisha kuwa clear tutaanzia hapo, I'll take it from there.